Na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya kukamilika kwa ujenzi wa soko jipya la wafanyabiashara wa mbogamboga katika soko la Shekilango jijini Dar es Salaam, bado idadi ya wafanyabiashara walioingia sokoni hapo ni ndogo tofauti na ilivyotarajiwa. Mwenyekiti wa soko hilo Bwana David Mrisho ameiambia Kurasa leo kwamba walitarajia kuingia kwa wafanyabiashara zaidi ya 80, lakini mpaka sasa walioingia ni chini ya idadi hiyo, na kwamba kama hali itaendelea kuwa hivyo watalazimika kuchukua wafanyabiashara wengine ili kuziba pengo lililopo kutokana na maeneo mengi kuwa wazi.
Labda kwanza niseme tu ni kushukuru mwandishi wa habari kwa kufika hapa. Changamoto kubwa ambayo ninayo, baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa kidogo hawafuati utaratibu ambao ulikuwa tunautegemea kwamba waingie kwenye hili jengo jipya. Nadhani ukiangalia kwenye hili jengo jipya mpaka sasa hivi kuna baadhi ya maeneo hamna wafanyabiashara. Lakini sababu ya msingi sielewi. Walikuwa wanapiga kelele kwamba wapate jengo jipya, serikali imewasikiliza, hususan manispaa ya Ubungo, wameweza kuwajengea jengo jipya, lakini mpaka sasa hivi hawajaweza kuingia. Lakini ninachoweza kusema mimi kama mwenyekiti wa soko la Shekilango, niwaambie tunaomba tutoe siku zilizo siku 7. Watu wote ambao walitakiwa wajenge meza zao ndani ya hili jengo wao wamejenga na kukamilisha ili waweze kufanya biashara na kuweza kulipa mapato ya halmashauri.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali imeombwa kuharakisha ukarabati wa barabara ya Mabibo jijini Dar es Salaam kutokana na kuwa mbovu kwa kuwa na mashimo makubwa na hivyo kusababisha kero kwa magari na waenda kwa miguu. Hata hivyo, Kurasa imeshuhudia kuwepo kwa vifusi pembezoni mwa barabara hiyo vinavyoashiria kuanza kwa ujenzi wake, ambapo baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wameelezea vifusi hivyo kuwa ni vya muda mrefu na bado kuna dalili ya kuanza kwa ujenzi.
Barabara ni mbovu. Ni mbovu, na ukichukulia barabara inakuwa mbovu kwa sababu huku kumeshakuwa wingi wa magari. Hapo soko limekuwa ni dogo sababu gari zimekuwa nyingi. Sasa ukiangalia tena huku na huku barabara nayo imeharibika. Kwa hiyo inakuwa na msongamano wa magari.
Sawa, kuwa wameweka vifusi ila bado hajaanza kutengeneza, kwa hiyo liko vile vile bado.
Sasa unashauri nini kifanyike?
Watengeneze ile barabara iweze kuwa kama hali yake ya zamani, barabara hiyo nzuri.
Zoezi hili inakuwa bado sio endelevu, maana unavyoweka alafu kifusi hujasambaza inakuwa bado pia inanyima wananchi kupita eneo lile usiku. Ni serikali tu kufanya jitihada pindi wanavyoweka kifusi wajaribu kusambaza ipitike kwa ule muda, au kama wanaweka lami waweke.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Tathmini ya utoaji wa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa zaidi ya shule 6 za manispaa ya Kinondoni na Temeke jijini Dar es Salaam inaonyesha elimu dhidi ya masuala hayo imekuwa ni msaada mkubwa kwa wanafunzi wengi ambao walikuwa hawana uelewa juu ya vitendo hivyo. Mwanasheria kutoka kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto nchini WILAC ameiambia Kurasa leo kwamba watoto wengi wameonyesha kuelewa vitendo hivyo tofauti na awali, licha ya kwamba walikuwa wakifanyiwa bila ya wao kuvitambua.
Hasa katika mazingira ambayo wanapita kutoka shule mpaka kufika majumbani kwao, kuna changamoto nyingi huko njiani, kwenye njia wanazopita. Changamoto ni nyingi, watoto wanafanyiwa ukatili wa namna nyingi, kuna ubakaji huko njiani, kuna ulawiti huko njiani ambapo watoto wanakutana na mazingira hayo magumu. Na wanaeleza kuna kunyang'anywa mpaka hela, nauli wanazopewa, wanakutana na wauni na wanawanyang'anya. Kwa hiyo tumeona mazingira haya watoto wanaotembea kufika majumbani wanakutana na changamoto nyingi za namna tofauti tofauti.
Kwa kweli inatusaidia kutokana na ukanda tunaoishi. Ukanda huu wa Tandale, vitendo vya ukatili wa kijinsia vipo vingi na tumeshawahi kuwahoji watoto wanakili kwa vinywa vyao. Kwa hiyo kuletewa elimu kama hii kwa shule yetu tunaona ni kitu kama ni bahati, lakini pia itaokoa jamii na hata watoto ambao tunawafundisha hapa. Kwa sababu tunapowafundisha vitu mbalimbali kuhusu ukatili wa kijinsia, kwanza wanajitambua, wanaelewa na wanapata ufahamu kwamba kumbe nikitendewa hiki sio haki, nikifanyiwa hiki sio haki. Yeah.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikuna Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.